Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Good morning. Hii leo siku ya Alhamisi tarehe ni 28 Novemba mwaka 2024. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka kwa lugha ya Kiswahili. Katika kanda hii ningeomba wapenzi watazamaji niweze kujua sehemu ambazo unanitazama kutoka kwazo. Kama uko katika kaunti ya Nairobi, ningependa vile vile kuweza kujua katika hiyo kaunti ambayo ulipo. Kama uko Nairobi, kama uko Kajiado, kama uko Kisii, kama uko US, kama uko Marekani, kama uko Dubai, ningeomba niweze kujua. Kama uko Saudi Arabia, ningeomba niweze kujua ili tuweze kuona mahala ambapo kituo chetu kinazidi kupepea na kinafika. Unajua wapenzi watazamaji, ni heri uweze kucheza na kila kitu, lakini usiweze kuingilia neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni atakupiga kiboko vibaya sana ukijaribu kucheza na yeye. So ni heri William Ruto aweze kucheza na kila kitu, lakini asicheze na injili ya Mwenyezi Mungu. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Utawala wa Rais William Ruto kupitia kwa seneta wa Tana River Danson Mungatana mnamo siku ya Jumanne tarehe, yaani siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba mwaka 2024 waliweza kulazimika kuondoa mswada ambao walikuwa wamewasilisha katika bunge la Seneti, mswada ambao iwapo ungepitishwa wangelazimisha makanisa yaweze kujisajili, wangelazimisha makanisa kuweza kulipa tax, wangelazimisha pastors kuweza kujisajili kabla ya kuweza kuhubiri. They wanted to register all churches in Kenya so that, number one, they can tax the churches. Number two, they can regulate those churches that are criticizing William Ruto. You know, kipindi ambapo umeweza kuregister kanisa, alafu kanisa yako iweze kuonekana kwamba inamwambia William Ruto ukweli kwamba serikali yako imeweza kulala, haitaki kufanya kazi. Kitu cha kwanza, kitu ambacho watakifanya ni kuweza kuondoa license. Mliweza kuona kitu ambacho walikuwa wanafanyia New Life Church Pastor Ezekiel, walikuwa wanafuta leseni ya kanisa. So William Ruto na utawala wake walikuwa wameleta mswada katika bunge la Seneti kwamba waweze kusajili makanisa yote kote nchini, na lengo kuu la kuweza kusajili makanisa, they wanted to regulate, kufungia nje yale makanisa ambayo yana criticize utawala wa Bwana Ruto. That is dictatorship. Number two, they wanted to take taxes from church. Kwa sababu wapenzi watazamaji, katika mswada huu ambao ulikuwa umefikishwa katika bunge la Seneti na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana, walikuwa wamesema kwamba makanisa, okay, walikuwa wamesema kwamba serikali iweze kuunda afisi ya kurejista kusajili makanisa. In the bill, Mungatana had proposed the establishment of the Office of the Registrar of Religious Organizations such as judges, which would issue or revoke registration of religious organization and religious leaders. Serikali ilikuwa imepropose kwamba pawepo na afisi ya kurejista makanisa. Unaona jinsi ambavyo afisi ya kurejista ya kusajili vyama vya kisiasa ipo katika taifa letu la Kenya, wangesajili makanisa. Na endapo kuna pasta mwenye angekataa kuweza kujisajili, angepigwa fine ya milioni 5 au kifungu cha miaka 3 gerezani. In addition, he also proposed 5 million fine or 3 years sentence for churches and clergymen who do not register in compliance with the law if it had passed. Na ili mhubiri aweze kusajili kanisa lake, angeweza kupata signatures kutoka kwa 25 churches. Tuseme for example, mimi Mr. Eagle Ezra niko na kanisa. Ili mimi kanisa yangu iweze kusajiliwa na serikali, ningeenda nitafute pastors 25 waweze kuniwekea signatures. Nichukue zile signatures katika Registrar of Churches. Registrar of Churches waweze kupitia zile signatures, waweze kuziona iwapo ziko sawa kabla ya kuweza kusajili. Vile vile katika mswada ambao serikali imeweza kulazimika kuondoa katika bunge la Seneti, walikuwa wamesema kwamba makanisa yaweze kuunda bank account tofauti tofauti. Kama ni ya tithe and offering, bank account ya tithe and offering ikuwe kando. Kama ni bank account ya mambo mengine ambayo kanisa inafanya, for example, ukiweza kuangalia kanisa kama la New Life Church lake Pastor Ezekiel, wanauza vitambaa, wanauza maji, wanauza mambo mengine mengi kutoka kwa kanisa. Wako na duka. So William Ruto alikuwa amesema kwamba kama kanisa iko na duka, waweze kuunda till number, bank account ya duka, ili kila mwaka serikali iweze kufile returns. Yaani ili kila mwaka kanisa iweze kufile returns. Na kipindi ambapo na file returns unalipa taxes. So waweze kufuatilia transaction ambazo kanisa yako imeweza kufanya, ulipe tax. Waweze kuona kila kitu ambacho kanisa yako inafanya, uweze kulipa tax. Kipindi ambapo unaenda kuchukua license ya kusajili kanisa lako, ulipe tax. So William Ruto ameweza kulazimika kupitia kwake Danson Mungatana kuondoa mswada huo. Churches would have been required to file returns with the tax authority presenting audited accounts for the financial year. Unasikia wapenzi watazamaji, bank statements, addresses of fiscal location, list of religious leaders that year and a tax exemption or clearance certificate. Hayo ndio mambo ambayo makanisa yalikuwa wamepaswa ama walikuwa wanahitajika kuweza kuyafanya endapo huu mswada ungepitishwa. Mswada huu ulikuwa umefikishwa kwenye bunge la Seneti na Danson Mungatana mnamo Septemba mwaka 2024, lakini makanisa yakaweza kukataa kabisa. Makanisa yaliweza kukataa. But ladies and gentlemen, why do you think President Ruto aliweza kuamua kuondoa mswada huu kwenye bunge la Seneti? Mswada ambao number one, walikuwa wanataka kusajili makanisa, na kipindi ambapo walikuwa wanasajili makanisa, endapo kuna kanisa lolote ambalo lingeonekana kwamba linapiga msasa serikali, license yao ingeondolewa. Number two, walikuwa wanataka makanisa yaanze kulipa taxes, yaani anakusanya ushuru kutoka kwa wananchi mpaka ameenda kukusanya ushuru kutoka kwa sadaka. Kabla tujaweza kuangalia sababu ambazo ziliweza kuchochea serikali kuondoa huu mswada kwenye bunge la Seneti, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, mpenzi mtazamaji, endapo unanitazama kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji na kustawi kwa hichi kituo cha Kenyan Media. Reason number one ambayo iliweza kufanya Rais Ruto kulazimisha Danson Mungatana kuondoa huu mswada kwenye bunge la Seneti. Hivi juzi uliweza kuona maaskofu wa Kikatoliki waliweza kumwambia Rais Ruto ukweli kwamba wao hawafichi ukora, wao hawawezi wakalala kipindi ambacho serikali haifanyi kazi. So kule kubishana kati ya Catholic na serikali kuliweza kufanya William Ruto kuondoa hii kesi, yani kuondoa huu mswada kwenye bunge la Seneti, kwa sababu Katoliki, kanisa la Kikatoliki lilikuwa limefungulia njia makanisa mengine kupiga serikali msasa. Endapo huu mswada ungepitishwa hivi, William Ruto angeona moto. William Ruto understands the power of churches. Nanielewa? William Ruto anaelewa nguvu ambazo makanisa yako nayo. Kwa sababu makanisa kupitisha ujumbe, wanapitisha ujumbe kuelekea kwa wananchi wote. William Ruto ameweza kuona kwamba the church was going to start decampaigning him. Wangeanza kupigia mtu mwingine tofauti kampeni, kwa sababu William Ruto anaonekana kwamba aliweza kutumia makanisa kuingia mamlakani, alafu aanze kutoa makanisa ushuru. Kumbuka kwamba William Ruto aliweza kutumia makanisa mpaka akaweza kushinda uchaguzi, na alikuwa anataka kuweza kuyatoza makanisa hayo hayo ambayo aliweza kutumia kuingia mamlakani tax. Alikuwa anataka kusajili makanisa ndiposa kanisa ambalo litaweza kumpiga msasa aweze kudiregister license yao. I think mliweza kuona kitu ambacho walikuwa wanafanyia Pastor Ezekiel. So kutokana na jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuona the kind of the power the churches are having, akaona ni heri huu mswada uweze kuondolewa kwa sababu makanisa yangeanza kupiga kampeni against him. Yangeanza kusema kwamba walidhani kwamba hii serikali itakuja kuendeleza Kenya mbele, lakini wameanza kutoa injili tax. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya William Ruto kuondoa mswada ule kwenye bunge la Seneti, I think it is because of the cases ambazo makanisa yalikuwa yamefikisha mahakamani. Unajua wapenzi watazamaji, baada ya mswada huu kuweza kuwasilishwa naye Danson Mungatana kwenye bunge la Seneti, maaskofu wa kikanisa na pastors wa makanisa mbalimbali walikuwa wameenda mahakamani kupingana na mswada huo. Na nielewa wapenzi watazamaji, maaskofu wakaweza kusema kwamba hamna mahala ambapo katiba imeweza kuandika kwamba injili iweze kutolewa ushuru. So William Ruto akaweza kuona aibu, akaona kwamba there is no way ataanza kupigana na makanisa. Wako sasa mahakamani na makanisa. Itaonekana kwamba William Ruto anataka kupiga makanisa vita. So ikabidi aweze kuondoa, because tunaambiwa kwamba on the other hand the religious leaders agreed to form a task force that will develop a comprehensive framework to self-regulation. The clergy also agreed to withdraw all civil cases filed in court challenging the religious bill. So inaonekana kwamba William Ruto aliweza kuona aibu sana kupigana na makanisa mahakamani. So baada ya William Ruto kuweza kuondoa huu mswada wa kutaka kutoza injili ushuru, wa kutaka kuweza kusajili makanisa, wa kutaka kuweza kuregulate, yani kuzuia makanisa, regulation, maaskofu ambao walikuwa wamewasilisha kesi mahakamani ya kupingana na ule mswada wa kupingana na serikali iliweza kubidi wakaondoa ile kesi. So cases ambazo zilikuwa zimewasilishwa mahakamani ziliweza kufanya William Ruto Kuamua kuondoa huo mswada. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui wazo lako ni lipi, but ni heri William Ruto aweze kucheza na kila kitu, but asicheze na injili ya Mwenyezi Mungu. Hata kipindi ambacho ni cha zamani, injili ilikuwa inatolewa ushuru kweli? Uhuru Kenyatta hakukuwa anatoa injili ushuru, Mwai Kibaki hakukuwa anatoa injili ushuru. Kwani William Ruto anataka kuchukua wapi hizi pesa ambazo amekuwa akiwatoa wananchi ushuru? Mpaka sasa hivi anataka kuweza kutoza makanisa ushuru na hatuoni maendeleo. Anataka kuchukua wapi hizi pesa zenye anataka kutoa mpaka makanisa ushuru? Samanasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless our country. Asanteni sana.